Wakati sakata la msanii wa Marekani P Diddy likiendelea kuchukua nafasi duniani kote, akisota gerezani kwa tabia zake mbaya na chafu, hasa za kuwaingilia wanaume wenzie kinyume na maumbile, kuwalawiti. Leo uzi unaenda mbali zaidi mpaka nchini Zimbabwe, ambapo rais wa kwanza nchini humo alikuwa na tabia kama za msanii P Diddy. Heshima ya kiongozi huyo ilishuka mwaka 1997, kulizuka tuhuma kwamba aliwalawiti sana walinzi wake Ikulu kipindi akiwa rais. Rais Kanaani Sidindo Banana alitumia nguvu ya pesa na cheo chake vibaya, aliwalawiti watu mbalimbali Ikulu. Mlinzi wake Jefta Dube aliwahi kwenda kulalamika kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP, akimlalamikia rais anamfanyia uchafu huo. Akajibiwa kwamba IGP hana la kumsaidia sababu mtendaji ni rais. Maskini Dube akaendelea kuwa chakula ya rais, alishindwa kumkatalia akihofia kuuliwa, kufungwa au kubambikiwa msala wowote. Mwaka 1997 Dube alisimamishwa kizimbani kwa kosa la kuua. Dube alikiri ni kweli amemdedisha Mashiri. Sababu iliyopelekea muue ni Mashiri kumtania kuwa yeye Dube ni mke wa Rais Banana, kitu kilichomkasirisha na kuamua kutekeleza mauaji hayo. Kumbuka Jefta Dube pamoja na Patrick Mashiri wote walikuwa ni mabodyguard ama walinzi wa Rais Kanaani Banana pindi alipokuwa madarakani. Wanausalama waliopona kutoguswa na Rais Banana walipenda kuwatania wenzao hivyo mke wa Banana, ila Bwana Dube alishindwa kuvumilia utani huo wa kweli na kuua bila kukusudia, kwa maana alikuwa na hasira. Serikali ya Mugabe ikamburuza mahakamani Rais Banana ajibu tuhuma hizo. Hapo sasa mchongo kavuja, siri ikabumbuluka kama ilivyo kwa msanii P Diddy. Wahanga kibao wakaibuka mahakamani kama mashahidi, mfano wachezaji, viongozi, wapishi na watunza bustani wa Ikulu na kadhalika. Na hao wote walidai kulawitiwa Ikulu, ndipo ambapo ilikuwa sehemu yake ya kufanyia mahasi kama vile P Diddy inavyodaiwa alivyokuwa anafanya kwenye mijengo yake. Mahakama ikamkuta na hatia, akachapwa miaka 10 gerezani. Ikawa aibu kubwa sana kwake mpaka kifo kinamkuta mwaka 2003. Je, wewe ungekuwa mlinzi wa rais huyu, ungewezaje kuulinda utu wako? Tuambie hapo kwenye comment. Hivyo ndivyo ambavyo aibu kubwa ilivyomkuta rais huyu wa awamu ya kwanza nchini Zimbabwe, Kanaani Sidindo Banana. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.